Hospitali kaambiwa na uric acid na aache kula nyama. Nikajiuliza, nikaambiwa wamekwambia connection kati ya uric acid na nyama inakuwaje? Ah, no, wamenielezea tu hivyo na madaktari lazima niwaamini. Kama unajua walikwambia chanzo cha uric acid ni nini? Hapana. Nikamwambia kula nyama, ah, sijui na daktari. Nikamwambia okay, it's fine. So nikamwambia mimi nimuelekeze kwa sababu I'm not a doctor. Sitaki afya yako unikabidhi mimi, endelee kukabidhi afya yako kwa doctor. Mimi nakuelekezea issue ni hivi. Uric acid inatokana na ni uchafu, okay, unatoka kwenye ini. Ni ini linatoa uchafu as a waste product. Inatokana na nini? Na matunda. Like kila kitu chenye sukari akienda kwenye tumbo lako kama unadhania kawaida, inaenda moja kwa moja kwenye ini. Kila sehemu inakuwa, kila chakula ambacho tunakula kinakuwa kina sehemu yake ambayo kinakuwa utilized na metabolized. Kwa kile vitu chakula chenye sukari, matunda, asali, manini yote inaenda kwenye ini moja kwa moja. Na ini likishindwa ile kuvihandle vile vitu vyote, kinachotokea.